Hebu niambie venye ulitumia hiyo pesa.
Sawa? Sawa, tafadhali.
Nyumba uliona nini iko sawa?
Si mwambie aniambie venye
Iko hadi
Nataka sawa
alitumia.
nimewekesha hadi dirisha huku.
bro, bro, kindly
Ulitumia, nitaweza kupiga
Kuja uone.
sikiza, sikiza bro, kindly kuja nikwambie.
Babe, unakasirika nini?
Kuja nikwambie, kuja.
Unafaa kufurahia.
Kuja, kuja. Kuja, kuja bro, bro, kuja.
takukosea wewe.
What I can say ni kwamba tulia tu nijaribu kuongea naye, nisikie ujinga mingi, sawa?
Huyu hawezi kueleza kitu huyu.
Wacha jaribu kunielezea please, tafadhali. Sawa? The way imekuuma pia mimi imeniuma.
Mimi naweza hebu ongea na yeye.
Sawa? Tafadhali. Michelle, kuja huku.
Na aniambie haraka haraka juu nataka kuenda.
Sasa kwa nini anatoa vita?
Kaa hapo, kaa hapo bro.
Anafaa kuwa happy.
Stay hapo hivyo. Wacha nikueleze. Bro, tafadhali simama hapo.
Kwa nini anatoa vita?
Please, nakuomba.
Hata hujaingia uone nyumba ni bedrooms ngapi?
Sawa? Nakuomba.
Umeona ndani?
Nakuomba bro.
Hiyo ilikuwa kwa nyumba.
Nani aliweka?
Najua Bwana Aggrey, nilikuambia kuwa kuna msichana amekuwa akikusumbua sana. Msichana ambaye amekuzungusha sana, ambaye najua ndiye ako nyuma ya kila kitu ambacho kinakutendekea sasa hivi, na nina hilo uwezo wa kusikia ni Michelle.
So you mean Daktari Michelle ndio anaendelea na hii kazi?
Michelle ndiye anaendelea na hii kazi. Labda kuna vile anaona kuwa umekaribia kupata zile vitu zako, na ambalo litamgharimu yeye ambaye alitumia pesa zako vibaya. Sasa anajaribu kila awezalo ili kukuzuia wewe kufika mahala ambapo umekaribia kufika. Lakini uzuri ni kuwa mimi niko hapa kukusaidia. Ambalo ni jambo mnafaa usiwe na wasiwasi na uwe uko salama tu kwa sababu niko na wewe.
Aggrey, unajaribu kusimama maybe tuone kama unaweza. Jaribu tu your best kabisa.
Siwezi, siwezi kabisa.
Jaribu your best.
Siwezi.
Hata nikuvurute, acha nikuvurute mkono. Jaribu tu kusimama uone kama unaweza kabisa.
Siwezi, siwezi. Bro, siwezi, siwezi kabisa.
Bye. So, daktari, hii situation yako hivi kweli atakuwa sawa?
Atakuwa sawa.
Hmm?
Nakwambia nimefanya hii kazi kwa miaka mingi.
Daktari, sina kufikia hapa, sina nguvu kabisa.
Kwa sababu najua kila ambacho kinamtendekea kwa sababu ni watu wengi nimepata kwenye hii hali ambao nimesaidia wakiwa pia wamefungwa miguu, wengine wanavula. Akona bahati sana yeye, hali yake iko imefikia anafura miguu, kwa sababu kuna wengine hadi inafikia wanafura miguu. Yeye aliweza kuniita mapema, jambo ambalo alifanya vizuri kwa sababu ukivula miguu unaumizika sana, na unajua hiyo hali inahitaji wakati mwingi ili uweze kusaidika. Lakini yeye hali yake ni ile ya kuguzwa tu kidogo tu atakuwa ametembea, na nikimfungua kwenye ile chupa kwa sababu amefungiwa hapa, tukilifungua ule uchawi ambao ulikuwa umemuingia, umemfunga miguu ikagandana, utatoka na atakuwa ame relax na atatembea.
Kutoka wote. Sasa basi, cha nitafanya basi nitafute mawe nilete.
Mawe itakuwa muhimu ili tulipasue ili chupa.
Sawa, Aggrey, shika hivi. Ama acha nitafute tunayo. Guys. Acha nitafute mawe niweze kuleta. As you can see guys, hapa mambo sio mazuri because some of you najua uchawi upo, uchawi upo. Acha nitafute mawe. Tutajua tupasue this thing tuweze kutoa. Kwa hiyo naulizanga like, mimi niko mbali, niko Gulf, niko Qatar. Daktari anaweza kunisaidia? Yes, anaweza kukusaidia hata ukiwa mbali, atakusaidia. Nitafutia mawe hapa hivi. Acha tuweze kupasua hiki kitu so that tuweze kumfungulia Aggrey. So daktari, uko na lipi unaweza mwambia Aggrey?
Kitu naweza mwambia Aggrey, asikuwe na wasiwasi. Unajua kwa hali kama hii watu wengi huwa na wasiwasi, wanafikiria kuwa labda ni mwisho wa dunia. Si mwisho wa dunia kwa sababu unajua hii dunia tunayoishi ni na mambo mingi. Si watu wote ambao wale ambao uko nao kwa ukaribu, labda umekuwa na wao kama marafiki, watu wa familia,
Most of the people by the way, kuna most of the people unapata mtu ako Qatar ametumia mtu wa familia pesa mwekea anakuja anapata. That's why nasema pia mimi nasema not that means eti kwamba mtu ni wa family member maybe wengine watakutakia mazuri. No. Mtu can be your cousin, can be your aunt, can be your uncle. Mko na yeye mnacheka naye vizuri but hakutakii mazuri.
Hakutakii mema.
That's the reality.
Kwa maana namwambia kuwa wakati mwingine haya mambo hutokea kifamilia, wale ambao umependana na wao, umejuana na wao marafiki, wanafika tu wanakuwa maadui. Kwa sababu mimi kitu kwenye hii kazi watu ambao nimepatana na wao, wengi wao wale ambao wanawasaliti na kuamua kuwafanya unyama ni watu wa karibu sana, marafiki, family members, wale watu tu wa ukaribu na wewe sana.
Family members.
Lakini sasa Ila si wote, kwa sababu si wote, si watu wote ambao wana uadui.
Sio wote, yes.
Kuna wale wengine anaweza kukufurahia kwa sababu ya kufanikiwa kwako, na kuna mwingine atasikia vibaya.
Yes.
Itamuuma sana kwa sababu anafikiria mbona yeye ametangulia kufanikiwa mbele yangu, mbona si mimi ningetangulia.
Aja, mbona yeye sio wewe? The same same na mtu akiangalia Aggrey, akiona like Aggrey katika this situation atumia pesa yake kajenga kitu hakuna hapo hivi, anabet in 2 million, mtu anaweza kuwa bado anafurahi, sio?
Kuna mtu anaweza kuwa anafurahi, anaona ni kama alitendewa vizuri. Kwa sababu wanadamu ni wanadamu tu na si wote ambao wana ule wanadamu wa kawaida. Wengine wana unyama ndani yao na si watu ambao ni wa kawaida tu, wana roho chafu. Lakini kwenye hii maisha ndio wewe usonge ama ukuwe strong kuendelea, lazima utapitia mambo kama haya, lazima utakuwa na maadui, wale ndo watakujenga, watakufanya uwe mgumu wa ku succeed na kuweza kuendelea vizuri. Wakati unapitia mambo kama haya ndio una succeed. Ndio kwa maana namwambia Bwana Aggrey, watu wengi ambao wamepitia hizi situations, wengi wao wamesucceed sana.
Yes.
Wamekuwa watu wa kudhamanika, watu wako mbele kifedha na kimaendeleo, kwa sababu Mungu pia haachi yule ambaye ameenda nyuma ama watu wengi wamemdharau ama wamemfanyia mambo ambayo si mzuri.
Mungu anamuinua zaidi hadi waumwe.
Mungu anamuinua zaidi, ili ndo muone mjue kuwa Mungu yupo na ile roho mbaya haifanikiwi.
Mungu yupo na Mungu anamsaidia. Yes.
Roho mzuri ndo inaendelea.
Yes.
Kwa hiyo Bwana Aggrey, usikuwe na taswisi yoyote, nitakusaidia na najua utaendelea. Utaendelea na utakuwa sawa.
Yes. Aggrey, uko na lipi la kusema before daktari afanye kazi yake?
Daktari, nataka upewe msichana adhabu. Juu anaendelea kunisumbua. Fanya lolote ufanyalo. Ndio asinipata nitende unyama. Michelle ni kama ako na plan ya kuniua. So nikinge before aniue. Sawa daktari?
Kweli.
Ningeomba hiyo.
Nitakufanyia vile unavyotaka kwa sababu niko hapa kwa ajili yako.
Haya daktari, muda ni wako basi.
Sawa.
So guys, daktari anasema kwamba anataka kupasua pasua uchawi wote kabisa uweze kutoka. Sasa hivi umemfungua.
Sasa hii nimemfungua. Nadhani hali yake itakuwa sawa sasa. Sasa hivi ako sawa. Hebu jaribu kusimama.
Unashindwa kabisa bado? Jaribu tu. Juu mwanzo wakati ule mwingine hata kukunja mguu unajua ilikuwa shida sana. Thank you so much daktari kwa kumsaidia.
Shike mkono.
Hebu jaribu kumshikilia.
Shikilie. Nasimama?
Yeah.
Eh? Vizuri. Hebu jaribu kutembea. Jaribu kutembea pole pole, pole pole tu, pole pole tu. Jaribu tu. Daktari, unajua hata kwa naweza kusimama kabisa. Sasa una feel aje? Hapo chini ulikuwa unasikia kuko namba, unasikia aje sasa?
Naweza simama tu, lakini sijapata nguvu ya kutembea sana.
Unaweza simama? Utakuwa sawa. Cha muhimu kuja utembee ukaa hapa. Pole pole tu. Pole pole. Kuja ukaa hapa. Kuja kutoka hapo kwa mvua ukae hapo. Ongea na daktari kidogo. Wewe wenyewe watu ni wanyama. Mtu akiamua kufanya hivi, at least naona sasa unatembea. Mungu azidi kuinuliwa. Kaa tu hapa. Kutoka kwa mvua, kaa hapo chini. Pole pole tu. Sasa naona uko na nguvu. We, daktari. Sasa ningependa kuuliza na nashukuru sana kwa kuweza kumtibu. Naona sasa yako better. Unajua kwa anaweza hata kuinuka hata kidogo kabisa.
Lakini sasa atakuwa sawa kwa sababu unajua ni ile hali ambayo ilikuwa imeshikwa sana hiyo miguu na imekaakaa kwa hayo masaa, lakini tunashukuru alisema mapema kwa sababu wakati mwingine hiyo miguu inaweza kuuma.
Yes.
Ukienda hospitali unaambiwa kuwa hakuna ugonjwa ambao unaonekana.
Unaona unaambiwa hakuna ugonjwa ambao uko sawa, rudi nyumbani.
Uko sawa huko, rudi nyumbani Piga mazoezi ambao hutaweza kwa sababu wewe unajisikia uchungu na unasikia uwezi.
Na uwezi. Yes.
Lakini ni vizuri aweza kusema na sahii amesaidika. Amesaidika, atakuwa sawa hata kama labda sasa hivi hataweza kutembea vizuri ile kama mtu wa kawaida, kwa sababu ni sasa hivi tumemtibu, itachukua wakati, lakini ataweza kutembea kabisa kama mtu mzuri kufikia kesho. Hiyo hali itakuwa imepotea, pale pale alikuwa amevula, kugandana, patarekebika.
Atakuwa sawa. Atakuwa sawa kabisa.
Atakuwa sawa kabisa.
So guys, I think umesikia that's what happened. But we now thank God ako sawa na amekuwa vizuri. So wacha tumpe time kidogo. Najua some of you mnaweza kuwa mnauliza, Aggrey alikuwa amepotelea wapi? Hataki kufanya kitu chochote, hataki nini nini. So this was the situation ambayo alikuwa in. So for now ako poa. Na tunazidi kumshukuru Mungu. God is everything. God ndo kila kitu. Na we know kwamba kila kitu kitakuwa sawa. So guys, thank you so much. Sisi tunazidi kushukuru. Na Aggrey, ungependa nini kuambia fans ambao wanakutazama? Unajua wamekuwa na wewe kuanzia mwanzo hadi saa hii.
Wengi walikuwa wanasema Aggrey usikufe moyo, kuja tu nini. Kitu nimewaambia ni nilikuwa nashughulikia mambo yangu, but saa hii nitakuwa nakuja nawaambia venye mambo inaendelea. Hata kama nimekaa kimya sana, shughuli ndio zimekuwa mingi. Yeah.
Na kwenye wamekuwa na wewe pamoja, kuna lipi nzuri za kuambia?
Naweza washukuru sana. Wengi wanafika huku wananiambia, wananipea advice, wananiambia fanya hivi, fanya hivi. Na nashukuru sana kwa kunipea advice na nazidi kuambia waendelee kuni advice sana. Yeah.
Haya basi, jaribu amka basi, jaribu amke tuende hivi because daktari ameniambia iko sawa. Daktari, iko sawa hii ama ni kitu cha kawaida hiki?
Hiyo ni kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida. This is the charge. Ah, hii hata ilikuwa hii si ile ya director wangu. So tuende basi. Jaribu kutembea, jaribu kutembea.
Slippers.
Jaribu kutembea tu. Slippers nitakupatia huko juu. Slippers zake zinaenda wapi? Okay.
Zilibaki.
Okay. Shika vali. So guys, thank you so much. Stay tuned at LevyneTV. Ensure kama subscribe, like this video. Tembea pole pole, tembea pole nini sana. Pole pole tu. Yeah, so guys, thank you. Let's meet on the next video.